Okay, mambo ni vipi? Karibu katika YouTube channel yangu. Mimi naitwa Talent, na kama ni kwa mara ya kwanza unakutana na mimi, nakuomba usubscribe kwa sababu utakapopita utakaa unione tena na itakuwa very story bad for you. Okay, so leo niko hapa kwa ajili ya kuelekeza namna gani ambavyo tunaweza tukamix vocal kwa kutumia FL Studio. And bila ya kupoteza time tusikize track, then baada ya hapo tutakwenda moja kwa moja kwenye point.
Katika maisha ya hapa duniani kuna kupanda na kushuka, kuna kupata ndugu na kukosa. Usimcheke mwenzako sababu hana kitu, usimseme mitaani sababu hana kitu, hujui kesho yake itakuwa vipi.
Okay, hiyo ndo kazi ambayo tutakwenda kutumia leo, na tuko na mwanadada fulani mwenye sauti nzuri kabisa ambaye anaweza kutufanya tukapata vocal iliyonyoka. And by the way, hakikisha kwamba beat yako inakuwa umemix vizuri, kwa sababu beat ukiwa umemix vizuri, that means everything is gonna be okay right there. So make sure kwamba beat ina sound poa. So kitu cha kwanza tutakwenda kufanya EQ katika vocal yetu kuhakikisha kwamba everything is sounding good, hasa katika zile frequency ambazo tutakuwa tunazihitaji sisi. So kitu cha kwanza tutaweka EQ. No, kitu cha kwanza tutaweka kwanza auto tune kwa ajili ya kushape sauti yetu. Okay, then hii beat nafikiri imepigwa kwenye F. Yeah, so no need ya kuanza kupoteza time, tutaweka hapo kwenye F kabisa.
Katika maisha ya hapa duniani kuna kupanda na kushuka, kuna kupata ndugu na kukosa.
Yeah, so nitamwachia hapo kwenye hii 20 kwa sababu ni mwimbaji mzuri, no need ya kupandisha sana mpaka juu kwa sababu I like the way she sing. Kwa hiyo hakuna sababu ya kumwekea autotune nyingi kwa sababu ni mwimbaji mzuri, utakuwa unamtoa katika ile level ya usanii wake ambao yupo. So kama ni mwimbaji ni mbaya, basi jaza autotune. So kitu cha pili ambacho tutaweka hapa itakuwa ni EQ, na tutakata zile low frequency, na njia simple ambayo ya kukata low frequency ni right click hapa ama achana na hii, ila njia ya kwanza ni hii, kama hujui hii hapa, then utanyonga hizi, itakuwa imeshakata. Lakini njia ya pili utakuja hapa katika hii moja, uta right click, utakuja kwenye order, utakuja hapa kwenye gentleman 8, utarudi hapa, utakuja kwenye type, utakuja hapa kwenye high pass, then utakuwa umekata na utakuwa unapunguza kulingana na base ya msanii wako jinsi itakavyokuwa inatoka.
Katika maisha ya hapa duniani kuna kupanda.
So nitapenda kukata hapa mpaka kwenye pointi 130 kulingana na sauti ya msanii wangu, ili kusudi isiweze kuleta shida kwenye vitu vingine, kwa sababu ukikata sana sauti na mtindo wa kusikika kama kifoni. Sasa ikishasikika kama kifoni, maana yake hapo tayari utakuwa umeshaharibu system nzima ya vocal ya msanii. Kwa hiyo make sure kwamba haukati sana ili kusudi upate ile chance na nafasi ya kuja kuweka vitu vingine. So baada ya hapo tutakwenda kupandisha na kushusha kupata kutafuta zile frequency ambazo zitakuwa ni nzuri na zile mbaya tutakuwa tunazikata. Okay, let's go.
Katika maisha ya hapa duniani kuna kupanda na kushuka, kuna kupata ndugu na kukosa. Usimcheke mwenzako sababu hana kitu, usimseme mitaani sababu hana kitu, hujui kesho yake itakuwa vipi. Katika maisha ya hapa duniani kuna kupanda na kushuka, kuna kupata ndugu na kukosa.
Yo, so haimaanishi kila frequency itabidi ukate. Yaani sio kila kitu unakata, kuna vitu vingine lazima viwepo ili kuleta maisha katika sauti. So no need ya kukata each and everything ambacho unakiona, kwa sababu ushaambiwa ukate basi wewe ni kinki kinki, ni kukata tu. Sometimes tulia, sikiza vocal yako na ujue wewe unataka nini kama producer, okay?
Katika maisha ya hapa duniani.
So baada ya hapo tutakata baadhi ya frequency za high ili kusudi high nyingine tutakapokuja kuiweka katika EQ nyingine vocal zetu zisiweze kuchoma, kwa tutapunguza kidogo high.
Katika maisha ya hapa duniani Kuna kupanda na kushuka, kuna kupata ndugu na kukosa.
So nikizima Yeah, okay, I like that. So kuna kitu kimoja hapa nilisahau. Kabla ya kuweka EQ hapa ilipaswa nisafishe kwanza vocal yangu ndio ije EQ. So hapa nitatumia hii FabFilter Pro G, ni nzuri. So hii ni simple tu, ukishafungua unanyonga tu hapa na inakata uchafu wote. Unaona?
Maisha hapa duniani kuna kupanda.
So inabidi uikate kidogo tu vocal yako, usikate sana ili kusudi maneno yaweze kusikika vizuri.
Katika maisha ya hapa duniani kuna kupanda na kushuka.
So I like that. Kwa baada hapo ndio itakuja hii EQ yetu. So baada ya EQ nitakuja kuweka kitu kimoja kinaitwa console. Hii ni distortion kwa ajili ya ku bring life tu katika vocal yetu. Mara nyingi huwa nazungumzia hii distortion, ni muhimu sana katika sauti ya msanii, inafanya kuleta maisha katika sauti ya msanii. So ikiwa full inakuwa kama hivi,
Katika maisha ya hapa duniani kuna kupanda
ukipunguza, ukiongeza, ya inakuwa kama kali. So ule ukali inaleta ladha katika vocal ya msanii, na tunatumia katika drums pia hata katika masuala ya muziki.
Katika maisha ya hapa duniani kuna kupanda na kushuka, kuna kupata ndugu na kukosa.
Kwa hiyo tutaweka kidogo tu. Okay, so baada ya hapo kitakachofuata hapo tutaweka baada ya vitu vyote hivyo na nini, tutaweka sasa EQ nyingine kwa ajili ya kuboost zile frequency zetu za high, na nitatumia hii JST EQ, naipenda kwa sababu ina preset nzuri sana. Utakuja hapo kwenye vocal, utakuja hapo kwenye female vox, tayari itakuwa imeshanitengenezea preset zangu kama hivyo, ushakata tena low zingine na nini, na vocal yangu hapa itasikika kama hivi. Okay.
Katika maisha ya hapa duniani kuna kupanda na kushuka, kuna kupata ndugu na kukosa.
Nikizima, nikiwasha, Yo, so that is good. Tukisikiliza kwenye sound,
Katika maisha ya hapa duniani kuna kupanda na kushuka.
I like that. So baada ya hapo tutatumia de-esser sasa kwa ajili ya kutoa zile frequency za tinda maisha. Unajua vitu kama hivyo hapo. So tutatumia de-esser. Tutatumia de-esser ya Waves. So tutakwenda ku compress kwa kiasi kidogo tu ili kusudi tuweze kukata yale maneno ya S na C. Okay, let's go.
Katika maisha ya hapa duniani kuna kupanda na kushuka.
Yeah, so I like that. Sasa unaona hapo katika kupanda na inakata ile, so inafanya vocal inakuwa inasikika vizuri. So baada ya hapa nitakwenda kutumia RVox. Yeah, nitakwenda kutumia compressor. So maybe nitatumia compressor ya kwanza. Yeah, maybe ngoja tutumie RVox au wacha tutumie R compressor, tutakuja kutumia pia RVox. So tutumie kwanza hii kwa ajili ya kuseti vocal yetu iweze kukaa smooth. Tutakuja hapo kwenye upande wa preset, tutachagua vocal, then baada hapo sasa tutaiseti vocal yetu vizuri tupate ule msawazo uliokuwa poa.
Katika maisha ya hapa duniani kuna kupanda na kushuka, kuna kupata ndugu na kukosa. Usimcheke mwenzako sababu hana kitu, usimseme mitaani sababu hana kitu, hujui kesho yake itakuwa vipi.
Okay.
Katika maisha ya hapa duniani kuna kupanda na kushuka, kuna kupata ndugu.
Nikiwasha So hii inatusaidia tu kupata ule msawazo mzuri wa sauti yetu, na hapo kwenye gain tutaboost kidogo mpaka 0.5 kuipa kidogo vocal punch.
Then baada ya hapo tutatumia sasa compressor nyingine Ravox kwa ajili ya kuboost vocal zetu.
Katika maisha ya hapa duniani kuna kupanda na kushuka, kuna kupata ndugu na kukosa.
So yani hapa haimaanishi kwamba unatakiwa uweke vitu, yani unajua wengi mnaamini kama vocal ndo inabidi ufanye isikike kiajabu gani, sijui. Vocal inatakiwa tu isikike vizuri, itoke maneno asikike, hata kama alimba yani ile ya chini kabisa iweze kusikika.
Katika maisha ya hapa duniani kuna kupanda na kushuka.
Yeah, so I like the punch, I like the vocal jinsi ambavyo inatoka. So baada hapo tutatumia CLA ya kwa ajili ya kuipa vocal yetu punch na stereo. Okay. So hizi zingine zote tutatoa, sababu tutatoa zote. Nitabakisha hii stereo tu na nitapunguza kidogo ili kusudi vocal yetu iwe wide, isikike kushoto na kulia, okay?
Katika maisha ya hapa duniani kuna kupanda na kushuka, kuna kupata ndugu.
Yeah, I like that, I like that. So baada ya hapo nitakuja kuweka reverb. Then huko mwisho nitakuja kumalizia na delay pia. Okay, where's my reverb? Yeah, hapa nitatumia Valhalla. So tempo ya beat ni ngapi? 100. So acha tu tumie kitu changu cha kucalculate DTC. Okay, so kuna kidude fulani cha kucalculate vitu fulani katika reverb, lakini naona hapa ni mixage sijui kimeenda wapi. So mbaya, tutaseti reverb yetu mpaka pale tutakapoona vocal yetu imeumana vizuri na beat.
Katika maisha ya hapa duniani kuna kupanda na kushuka, kuna kupata ndugu na kukosa. Usimcheke mwenzako sababu hana kitu, usimseme mitaani sababu hana kitu, hujui kesho yake itakuwa vipi. Katika maisha ya hapa duniani kuna kupanda na kushuka, kuna kupata ndugu na kukosa. Usimcheke mwenzako sababu hana kitu, usimseme mitaani.
So I like that. I like the way reverb yangu inatoka na nini. So upande huku nimekata kidogo reverb. Unajua reverb pia na bass. Kwa hapo nimekata bass pia nimepunguza na high. Ukiweka huku na maana reverb inakuwa na high sana. Sasa ikiwa na high na vocal pia zina high, zinakuwa zinagongana. Kwa maana nimepunguza kidogo. Na hii decay ni reverb inaishia wapi? So nimependa reverb yangu ishie kubwa kulingana na aina ya muziki wenyewe. Okay? So pre-delay nimeacha hapa, nimeweka reverb aina ya 9. So baada hapo tutakwenda kuweka delay. Delay tuweka katika mfumo wa kusend. Kwa pia katika FL Studio tunaweza tukasend. Kwa hiyo nitakuja kuwekea hapa. Nitairoute hapa. Nitakuja hapa nitaweka delay yangu. Yes. Nitapunguza feedback. Nitaweka ping pong ili ya kushoto na kulia. Then ukiplay.
Katika maisha ya hapa duniani kuna
Ya, nadhani unaisikia.
Katika maisha ya hapa duniani kuna kupanda na kushuka, kuna kupata ndugu na
Okay, so baada hapo tutashusha delay yetu, lakini delay yetu pia tutawekea reverb ili kusudi isiwe kavu sana.
Tutatumia Pro R 2, tutapunguza kidogo hapa, tutawekea reverb kidogo, lakini pia tutawekea flanger ili kusudi baki zetu ziweze kuwa na ladha kwa mbali. Yeah, kwa tukiplay,
Katika maisha ya hapa duniani kuna
yeah, unaisikia, kwa tutapunguza kidogo na reverb utaongeza kidogo katika delay yetu.
Katika maisha ya hapa duniani kuna kupanda na kushuka, kuna kupata ndugu.
So yeah. Baada ya hapo tuta EQ delay yetu kwa sababu ina high. Sasa lazima kidogo tuhakikishe kwenye upande wa high kule tunakata. Sawa. Kwenye upande wa low na high pia tunakata. Low unaweza kutumia hii 40 hertz, tukakata kwenye upande wa high, low huku delay yetu ikalia hapa katikati.
Katika maisha ya hapa duniani kuna kupanda na kushuka, kuna kupata ndugu na kukosa.
Yeah, so I like that. Lakini pia unaweza wewe mwenyewe utakapokuwa unasikia unaweza ukapunguza zaidi kama itakuwa ina disturb vocal yako. So baada ya hapo tunaweza tukafanya tena nini, parallel compressor. Tukaja tena hapa route to this, tukaja tukaongeza tena compressor nyingine, hii inaitwa parallel compressor. So yani tunakuwa tuna compress sana ya vocal yetu, tunakuwa tuna compress sana. Baada ya hapo tunakuja tunapunguza kama tulivyofanya kwenye delay hapa, inasaidia kidogo kupata vocal kuwa na punch.
Katika maisha ya hapa duniani kuna kupanda na kushuka.
Okay, so baada ya hapo sasa utapunguza na utakuwa unapandisha kulingana na sauti yako utakavyosikia inatoka.
Katika maisha ya hapa duniani kuna kupanda na kushuka, kuna kupata ndugu na kukosa. Usimcheke mwenzako sababu hana kitu, usimseme mitaani sababu hana kitu. Hujui kesho yake itakuwa vipi, hujui kesho yake itakuwa ya nani, hujui kesho yake Mungu atampa yeye. Mimi niliyekuwa laana nimefanyika baraka, neema imefanya mambo mambo. Sasa nende kwa nani? Maana kule kuna nini? Nang'ang'ana na Yesu wangu, neema
Okay, so siku mix hizo baki unaona zimeungana hapa hizo chorus, kwa hiyo utasikiza kwenye verse tu.
Sasa nishindwe kuringa, kwani mlizoea kuniona na kanda mbili. Leo nimetupia Gucci, neema ya Bwana imetenda mambo mambo. Mimi ni baraka wala sio laana. Agano jipya nimeshajua hata la kale. Najua mlinicheka
sana.
Okay, huko baki zimekuwa nyingi sana. So mimi nafikiri kwa hiki kidogo ambacho nimekuandalia utakuwa umenielewa namna procedure tunazoweza kuzitumia katika kumix vocal yetu kwa kutumia FL Studio. So tuliza akili, jiongeze pia na wewe pia pekenyua vitu ili uweze kufanya vitu vizuri zaidi. Zaidi yangu mimi, au sio? Kwa hiyo mimi sina ziada bana, tusikie tena kazi kidogo tena baada hapo mimi nije nikuage.
Katika maisha ya hapa duniani kuna kupanda na kushuka, kuna kupata ndugu na kukosa. Usimcheke mwenzako sababu hana kitu, usimseme mitaani sababu hana kitu. Hujui kesho yake itakuwa Kesho yake itakuwa ya nani? Hujui kesho yake Mungu atampa yeye. Mimi niliyekuwa laana nimefanyika baraka, neema imefanyika.
Okay, baadaye mimi nikuage nasema hivi, usiondoke bila kusubscribe. Kama umesha subscribe, asante sana kushukuru kwa kuendelea kunifuatilia. Kwa mahitaji ya samples, plugins na kila kitu, wasiliana na mimi kupitia namba zangu ambazo ziko hapo chini. Kama unahitaji nifike kwenye ofisi yako kwa ajili ya kufanyia full installation ya programs, pia naweza nikafika. Kama unahitaji kufanyia kukurekebishia matatizo mengine ya kompyuta yako, pia nafanya software na hardware pia. Kwa hiyo wasiliana na mimi kama upo nje ya Tanzania, wasiliana na mimi pia utapata huduma kama vile uko na mimi hapo hapo. Huduma ya plugins zipo, huduma ya class ya online inapatikana pia. Wengine pia wameshaanza, so usichelewe, unaweza ukajoin nao. Lakini pia lipo group la WhatsApp, unaweza ukajiunga na sisi pia ukajifunza mambo mengi huko ndani. Kwa hiyo mimi sina ziada bana, nikutakia mafanikio mema katika harakati zako. Nasema hivi, nikuone katika video inayofuata. Bye bye.